TV, kipindi kinachokuletea matukio mbalimbali ya klabu ya michezo ya Yanga na wadau wake. Wiki hii katika Yanga TV tutaangazia kikosi cha Yanga Sports Club mara baada ya kucheza michezo yote miwili dhidi ya Coastal Union na Polisi Tanzania. Kikosi cha Yanga kinaendelea na mazoezi ya kujiandaa na mchezo wao dhidi ya Azam pamoja na ile ya klabu bingwa.
Pressing ya Yanga ambavyo inatibua mipango. TK Master Tuisila Kisinda anatoka kwa spidi, wao mwamuzi anasemaje? Ni mkwaju wa penalty.
Mara baada ya usajili wa ligi kuu ya NBC kufungwa wiki hii, kikosi cha Yanga Sports Club kiliweza kukamilishwa na usajili wake kwa kumrejesha mchezaji wao wa zamani Tuisila Kisinda TK Master kujiunga tena na kikosi chake hiko cha zamani, huku pia mwenyekiti wa kamati za usajili Boaz Ikupilika akisema kuwa mchezo wao dhidi ya Azam FC lazima wahakikishe wanafanya vizuri.
My boy,
Boss.
mambo vipi?
Poa boss.
Wazabie?
Naza bien boss.
Nimefurahi sana kuongea na wewe.
Mimi tu boss.
Sisi wananchi tuna furaha sana kukupokea.
Ah, asante boss, mimi na misi nyumbani akuja kufanya kazi.
Uongozi chini ya Rais Nguli, Rais bingwa, Rais makini, Rais kijana Engineer Hersi Said ndio uliofanikisha zoezi zima la ujio wa Tuisila Kisinda. Yeye pamoja na kamati na benchi la ufundi wao ndio waliofanikisha. Sisi kama viongozi wa matawi au sisi kama mashabiki wa Yanga Afrika, wanachama wa Yanga Afrika, sisi tunaupokea kwa mikono miwili, kwa sababu TK Master kila mtu anafahamu uwezo wake, ni mchezaji mzuri, mchezaji mwenye kasi zaidi ya risasi, ni mchezaji ambaye anafaa kuwa Yanga kwa Yanga ya sasa. Kwa jinsi ambavyo tumejiandaa kama Yanga Afrika kwa usajili wa mwaka huu, tumesajili kila idara kwa mahitaji ya kocha, kila idara kwa mahitaji ya nafasi anayocheza. Mchezaji kama TK Master ujio wake anakuja kuboresha safu yetu ya ushambuliaji, anakuja kuongeza kasi ambayo tumekuwa tukiiona kwenye safu ya ushambuliaji ya Yanga. Yanga imekuwa ikipata magoli kila mechi, imekuwa ikihitaji wachezaji wa aina ile kubadilisha mchezo muda wowote wa mchezo. Hata timu ikitangulia kutufunga inakuwa ina uwezo wa kurudisha magoli kwa sababu ya uwezo ambao Yanga wanao. Ule ni uwezo binafsi wa wachezaji ambao pia wanajua na pia wamekutana na mwalimu mzuri ambaye anajua kuwatumia wachezaji wake. Kwa hiyo ujio wa TK Master ni uboreshaji mzuri wa kikosi chetu cha Yanga Afrika, safu ya ushambuliaji na kuimarisha ule uwezo wa ufungaji wa Fiston Kalala Mayele. Kama unavyomjua, anahitaji watu wenye kasi kama yeye, kwa sababu naye mwenyewe ana kasi ya ajabu mpaka kupachika magoli. Ni mchezaji sahihi kabisa kwa wakati sahihi ndani ya Yanga. Ni mchezaji mwenye uzoefu mkubwa kwenye mashindano ya kimataifa, mwenye uwezo ambao anajua kuyatumia wachezaji. Mchezaji yule ametoka kwenye ligi ya Morocco, ni moja ya ligi bora kabisa Afrika. Ni timu ambayo imecheza fainali, ni timu ambayo ametoka, ni timu ambayo ni muhimu katika timu zilizopo kwa sasa Afrika, ni timu kubwa katika Afrika. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye anakuja kufanya maboresho makubwa kwenye eneo lake la kucheza. TK Master anatumika kwenye maeneo mengi kwenye eneo la mbele. Ni forward ambaye amekamilika. Umweke kulia, umweke kushoto, umweke katikati, ni hatari zaidi. Kwa hiyo anakuja kuboresha timu. TK Master hajafeli ujio wake kwenye Yanga Afrika, amekuja kwenye timu kubwa kama timu alipotoka kutoka huku kwenda kule. Amechagua kurudi Yanga ye mwenyewe kwa mapenzi yake na amefuatwa na viongozi wa Yanga. Angeweza kwenda timu nyingine yoyote, hata timu ambayo ni zaidi ya ile. Lakini kwa kiwango chake ameona mimi nastahili kwenda Yanga kwa sababu ameona mipango mikubwa ya Yanga na jinsi Yanga itakavyokuwa. Basi ameona bora na mimi nikawe mmoja wa kwenda kuifikisha Yanga pale wanapahitaji. Imani yangu ni kwamba tunakwenda kumfunga Azam kwa mara nyingine. Iwe tuchezee nyumbani kwao Azam Complex, iwe tuchezee uwanja wa Taifa, iwe tuchezee kwa Mkapa, Azam lazima afungwe. Na nasema hivi kwa sababu najiamini kwa kikosi nilicho nacho. Hiki ni hii Yanga ya mashindano, sio Yanga ya kufungwa na timu yoyote. Ndio maana ni unbeaten mara 39. Hii ni timu ambayo imeimarika Na zaidi imeongezea nguvu na ujio wa wachezaji ambao umewaona. Tumefanya usajili wa maana msimu huu kuliko usajili ambao ulikuwepo msimu uliopita. Tumeboresha zaidi kwa mahitaji ya kocha, kwa mahitaji ya nafasi za uchezaji. TK Master, Aziz Ki, Bigirimana, ukiangalia huko nyuma mabeki wapo wale nguli kabisa ambao unawajua. Huko kuna Juma Shabani, kuna Kibwana Shomari, Jobu, Yannick Bangala, Mwamnyeto, Faisal Salum na wenzao wote wakishirikiana nao. Najua Azam hakuna mchezaji mmoja mmoja mwenye uwezo wa kuwafikia hao.
Nao mashabiki wa Yanga wamejisifu kuelekea mchezo wao dhidi ya Azam FC utakaopigwa tarehe 6 mwezi huu, huku wakisema lazima waondoke na alama 3.
Hilo sio la kuuliza. Mimi nadhani timu yetu iko vizuri sana, yaani sana zaidi ya sana, kwa sababu kwanza ukiangalia kila namba haina mtu mmoja, na watu waliopo kwenye hizo namba wanafanya mashindano nani apate nafasi, unaona. Kwa hiyo mimi naona mtu yote atakuja mbele yetu aweze akatoka salama, unaona. Ndio maana sasa hivi Yanga hata kama ukitangulia goli kuifunga usishangilie, angalia mpira mpaka unaisha ndio ujue umeshinda. Kwa hiyo Yanga iko vizuri na tuna uhakika sio msimu huu wala sio msimu ujao. Tutaendelea kutesa Tanzania na tumejiandaa sasa hivi hadi nje tufanye vizuri.
Tuisila Kisinda ni miongoni mwa wachezaji ambao wameongezeka kwenye kikosi chenu. Imani yako kwa mchezaji huyu ni upi?
Nadhani mechi nyingi zilionekana mawinga wetu Yanga si tunajulikana, mambo yetu sio tukimbiza mwanzo mwisho. Kwa hiyo mtu kama Tuisila, kocha anategemea, anaangalia mchezo uko vipi. Morocco mtu wa kuondoka na mpira na kutanua uwanja. Tuisila mtu wa spidi. Unaona, kwa hiyo Mayele atafunga sana magoli.
Nao wanachama wa tawi la Yanga WhatsApp makao makuu wiki hii walifanya mkutano wake wa kwanza tangu wazindue tawi hilo, huku wanachama hao wakiwa ndio kwanza wamekutana kwa mara ya kwanza mara baada ya vikao vyao kuendeshwa kwa njia ya mitandao ya kijamii.
Kubwa zaidi kwenye mkutano wetu wa leo ni mwendelezo wa vikao vya tawi la Yanga Sub Supporters makao makuu. Tawi letu limefika hapa kwa sababu ya vikao na kukutana na wanachama wetu, lakini kubwa zaidi ambalo tumekutana nalo hapa ni kujadili mikakati ya tawi, namna gani tunaweza tukaisaidia klabu yetu katika msimu unaokuja huu hapa ambao tuko nao, ambao tushacheza mechi mbili za ligi kuu, tunaenda kwenye mechi ya tatu, lakini pia namna gani tunaweza tukaisaidia timu yetu kushiriki kwenye mashindano ya kimataifa na namna gani tunaweza tukaishiriki sisi moja kwa moja kwenye mechi za kimataifa kusafiri pamoja na timu yetu. Lakini pia kingine kikubwa zaidi ni namna gani ambavyo kama tawi tunaweza tukaisaidia klabu yetu moja kwa moja, kwa sababu klabu ya Yanga inatuhitaji sisi wanachama. Lakini pia tumesajili wanachama tangu tumeanza zoezi la usajili wa wanachama mwezi wa kwanza mpaka sasa hivi nidhani hapa ni mwezi wa 8. Tujue tathmini yetu tumefikisha wanachama wangapi. Lakini je, issue sio kusajili tu wanachama waliosajiliwa, kwa sababu kuna changamoto kubwa ambao kwenye kuja kulipa ada. Namna gani wanachama wetu tutawaweka karibu zaidi na klabu kwamba wasiwe tu wanachama wana zile kadi, watalipa ada zao kwa wakati na bila kushutulishwa, kuwajengea elimu na namna gani ambao watalipa ada zao kwa wakati. Tunahitaji kuwa na wanachama ambao watalipa ada na si kuwa na wanachama tu ambao kwa sababu ameshashika kadi basi moja kwa moja anaondoka. Lakini kikubwa zaidi, tangu tawi letu tulivyoanza usajili wa wanachama hatukuwahi kukutana. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza ndo tumekutana na pia tunapeana mifumo elekezi ya namna gani tunaweza tukaisaidia klabu yetu. Kiukweli tu zaidi, kwa sababu unajua unapokutana na watu wengi mitandaoni, mtakutana mtafahamiana kwa kuongea kwenye simu, lakini wengine hawakufahamu. Wengine wamekuja kushangaa kwamba kumbe tumefanya vitu vikubwa sana ambavyo hawakutarajia, kwamba da, kumbe tunaweza kufanya mambo makubwa kama haya. Wamekuta vitu vyote viko kwenye uweledi, viko kwenye uwazi, kila kitu kimejipanga kwenye nafasi yake. Kitu ambacho hakipo pia tunawaambia kwamba hakipo. Kila mmoja amefurahi. Nadhani pia hata wewe mwenyewe umeona hapa, umeona namna gani ambavyo na sisi tumewapokea, wamekula, wamekunywa na bado pia wanaendelea kufurahi. Kikao hiki kipo ndani ya tawi, lakini sio kikao cha kinyonge. Tumewafanya waenjoy na tumewafanya wafurahi, na pia na sisi wametufurahia kama viongozi, kitu ambacho wametupa motivation kwamba da, kumbe yale tuliokuwa tunayafanya yalikuwa ni mazuri zaidi. Kwa hiyo tunaongeza juhudi zaidi ya pale tulipoishia, na imani kabisa kwamba yanayokuja na ambayo tutayakubaliana hapa yatakuwa makubwa zaidi. Sisi sio tu kwamba tunahitaji kuwa tawi la Yanga, ila tunatamani ndoto yetu kubwa sana kama tawi, siku moja katika orodha ya wadhamini wa klabu ya Yanga, basi na sisi tuwe ndani ya sponsor wa klabu ya Yanga. Ndio malengo yetu makubwa sana.
Sisi tunawaambia waje. Waje kwa wingi sana, wajiunge hapa sehemu salama kabisa yani. Vitu vikubwa, mangoma, manini, mambo mengi yani. Na bado kuna mambo mengi ambayo tunaendelea kuyapika sisi viongozi Yatakuja kukaa mbele, mambo yatakuwa mazuri. Kwa hiyo tunawaambia waje. Tawi letu tuko zaidi ya 200 wanachama. Kwa hiyo tunaomba waendelee kuja. Target niliyokuambia tuwe 1000. Hilo ndio lengo. Lakini tuje kwa ajili tuisogeze Yanga yetu mbele. Tusije hapo kwa sababu ya kupata faida. Tuko hapa kwa ajili ya kutafuta furaha yetu. Furaha yetu ni kuona Yanga yetu inafanya nini, inafanya vizuri. Kwa hiyo hapa hatuji kwa sababu ya kufaidi, unatoa kuna mchango fulani eti upate faida, hakuna. Lengo kubwa ni kupeleka sisi tupate furaha, na ili tupate furaha lazima Yanga iwe vizuri. Kwa hiyo tuilinde Yanga yetu katika kila njia. Unajua hapa Tanzania kuchukua bingwa fitna ni nyingi. Wapinzani wetu mwaona, na wenyewe pia walali. Sisi tumechukua makombe yote msimu ulioisha, na mwaka huu pia tumechukua kombe. Kwa hiyo wenzetu hawalali. Kwa hiyo sasa sisi tushikamane, tuilinde. Sisi ndio walinzi wenyewe wa klabu hii, tuilinde, tuangalie njia zozote ambazo zinafanyaje, ambazo wataka kuzitumia kwa ajili njia chafu za kuivuruga klabu yetu. Sasa sisi ndio jukumu letu sasa sisi viongozi na hao wanachama kuzilinda na kuzitatua ili klabu yetu iweze kufanya vizuri kabisa. Hilo ndio lengo.
Kwa upande wa timu za vijana, maendeleo ya kusaka vikosi vipya vya timu chini ya umri wa miaka 17 na 20 za Yanga imekuwa ikiendelea, huku lengo lao ni kuhakikisha wanapata vikosi bora kwa msimu huu katika majaribio ya wachezaji wanayoyafanya.
Changamoto ni kubwa. Ujue Yanga Afrika ni timu ya wananchi. Sasa wakati mwingine unaweza ukapigiwa simu, unaweza ukaletewa wachezaji na watu wako kabisa wa karibu, lakini mwisho wa siku ukiwaambia bwana kijana nimemuona, kwa mahitaji ya timu yetu nadhani hawezi kufiti. Watu wengine wanakuwa sasa wanakuwa kama wanakuchukulia ndivyo sivyo yani. Lakini ujue mwisho wa siku mwalimu anatakiwa uwe umenyooka yani. Maana mwisho wa siku ukisema uanze kuleta sasa kujuana, mwisho wa siku watu wanakulaumu kama timu haipati matokeo mazuri. Sasa ni vitu ambavyo yani tunakuwa makini sana yani kupata cream ya wachezaji ambao tunawahitaji kwa ajili ya kwenda kuiwakilisha Yanga Afrika kufanya vizuri. Maanake watakapofanya vibaya watu hawatajua yani kwamba wewe ulimchukua huyu mchezaji, wanakuuliza wewe ndio mwalimu, kwa nini umemchukua mchezaji ambaye hana uwezo yani. Sasa nadhani ni vitu ambavyo tunakutana na changamoto nyingi, lakini mwisho wa siku sisi tunaangalia uwezo wa mchezaji uwanjani. Nadhani kitu kikubwa sasa hivi, bahati nzuri uongozi mpya umeingia wa injinia. Nadhani kwa msimu huu endapo yani tukipata mahitaji yote tunayohitaji, na tumeshaanza kuona yani jinsi viongozi wanavyoanza kutupa sapoti, tuna uhakika yani kwa msimu huu hizi timu za vijana zitafanya vizuri. Maanake ujue huku chini ndipo tunapotarajia kuzalisha vijana kwenda huku kwenye timu kubwa yani. Sasa nadhani kwa jinsi uongozi unavyoanza kutupa sapoti, tuna matumaini makubwa sana ya msimu huu kuzalisha wachezaji wazuri kwenda under 20 na under 20 kwenda kwenye timu kubwa yani. Kwa maana hiyo nadhani kwa msimu huu mambo yatakuwa mazuri. Tulikuwa tumepropose kwamba twende mikoani, lakini sasa bahati nzuri kuna vijana walikuwa wameletwa hapa na TFF kwenye timu za vijana kutoka mikoani. Sasa bahati nzuri mimi nikawa nimepata nafasi ya kwenda kuwafuatilia pale kwenye mazoezi yao pale nani uwanja wa Uhuru shamba la bibi. Sasa kuna vijana kama 8 hivi nimeshawa point nimewapata, na bahati nzuri nimeongea na uongozi. Kwa maana hiyo sasa hivi tunachotaka kuangalia sasa hivi ni taratibu za jinsi ya kuwapata na jinsi tutakavyoangalia watakapoishi hapa Dar es Salaam yani. Maanake tulikuwa tumepanga kwamba twende mikoani, lakini kwa kuwa kuna vijana ambao walikuwa wameletwa kwa ajili ya timu ya taifa hapa, sasa mimi bahati nzuri nimewafuatilia, nimeona tena haina haja ya kwenda mikoani yani. Maana kama kuna vijana tumewapata kutoka Geita, kuna vijana wanatoka Mara, kuna vijana wametoka Mtwara. Sasa nadhani ni krimu ambayo inaweza ikawa ni krimu nzuri kwa ajili ya timu zetu za vijana. Sasa hiyo nadhani manake hata mimi katika ripoti yangu niliyokuwa nimeiandika kwa uongozi, nilikuwa nimeandika inatakiwa tutembee kwenye kama sio mikoani twende basi kwenye kanda. Lakini sasa bahati nzuri hawa vijana wakawa wamekuja hapa wa timu ambao walikuwa wamechaguliwa na TFF kwa ajili ya kuja kufanya majaribio hapa ili wachaguliwe kwenye timu za vijana za timu ya taifa. Sasa tunataka ni kwa angalau Mungu akijali akitupa uzima kwa msimu ujao tutajaribu kuongea na viongozi Tukatafute sasa vijana kwenye kanda, maanake uwezi ukasema ujue utembelee mikoa yote. Inatakiwa uende sasa kwenye kanda, labda kanda ya Ziwa tunaweza tukapanga program labda kwamba tutakuwa na majaribio kanda ya Ziwa, lakini kituo tutakiweka pale Mwanza. Labda tunaweza tukasema kanda ya nani ya kusini kwamba tunaweka kituo sehemu fulani. Kwa maana hiyo wale vijana wa mikoa wa karibu karibu wanakuja pale kuangalia. Sasa hiyo nadhani itakuwa kwa msimu ujao, lakini kwa kuwa msimu huu kidogo tumerahisishiwa kazi, nadhani haitakuwa na matatizo. Na bahati nzuri uongozi kila tunachojaribu kuongea nao wanatusikiliza. Nadhani kwetu sisi kwa uongozi wa injinia, nadhani kila kitu kitakwenda vizuri tu, hakuna mashaka aina yoyote.
Tunaendelea na kama timu za vijana wanavyojua ni sehemu ya development, na sehemu ya development huwezi ukawa una limit. Kwa hiyo anapokuwa anatokea bado mmoja mmoja, wawili wenye uwezo bado wanaingia kwenye group. Lakini kutokana na taratibu na kanuni lazima tuwe na timu iliyosajiliwa. Kwa hiyo kwa maana hiyo kuna baadhi ambao tayari wapo kwenye system na bado mchakato unaendelea kuweza kutafuta wengine ambao watakaweza kuboreka zaidi. Msimu huu tumekuwa tofauti na misimu iliyopita. Msimu huu tumejaribu kuangalia tufanye usahili ambao kwa makini zaidi. Hatukufanya kwamba ile haraka haraka. Ina maana tunaenda taratibu ili tuweze kujiridhisha kabisa. Na kama unavyojua msimu huu ambao uliopita hatukufanya vizuri, na hicho ni kitu ambacho kimetulazimu tuweze kuwa makini zaidi kwa msimu huu utakaoenda kuanza. Tumejaribu kuchukua kwa kila wiki tulikuwa tunaita wachezaji kutoka kwenye vituo mbalimbali ambao tunajua vinamiliki wachezaji kwa muda wote. Kwa hiyo walikuwa wanatumia wale ambao wanaona kwamba ni wazuri na wanakuja. Tunaanza mazoezi kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa kwa kuweza kujiridhisha kwamba yupi na yupi ambaye anaweza kutufaa kwa timu yetu. Kwa hiyo tumefanya hilo kwa zaidi ya wiki mbili mpaka tatu. Na sasa hivi tumepata cream kama unavyoiona hapo, ndo tunajaribu kuendelea nayo kuweza kujiridhisha zaidi. Kwanza wao wana tabia ya kuwasiliana. Hawa wachezaji wana linki kubwa kweli yani. Unaweza kumwambia mmoja, mfano nikikwambia wewe bwana kesho njoo, umepigiwa simu, utaona wanakuja watano. Na ndio maana unaona kwenye usaili wa vijana wanaweza kafika zaidi ya 200. Sasa unajiuliza hao 200 wote nimepigia labda vituo viwili tu, lakini mbona wamekuja 200? Ina maana hivyo vituo vinamiliki wachezaji wote hao, lakini sio kweli. Wao wana tabia kuambiana, na bado wapo mtu mmoja mmoja ambaye amemwona mchezaji labda sehemu fulani ambaye mwenye age na anaona kwamba anaweza kaisaidia, labda kama ana mahaba kidogo na Yanga, anatupigia simu na sisi tunawapokea, tunakuja kuangalia, na akiwa na uwezo kwa kweli tunampa nafasi. Kwenye usaili tunakuwa na wachezaji 25, lakini bado tunakuwa na wachezaji zaidi kama ya 30, yani tunaongeza wachezaji wengine kama watano mpaka 32 wanakuwa kama ni wa ziada. Unaona? Kwa sababu bado kuna dirisha dogo ambalo linakuwa mwezi wa 12. Katika hao 25 kunapokuwa kuna hitilafu kidogo, basi yule ambaye ni wa ziada tujamsajili kwenye dirisha dogo tunamweka. Ukomo wa usajili kwenye timu za vijana huwaga hatuna mwisho sana. Inategemea tu na taratibu zinasemaje, na hata katika usajili unaweza kusajili wachezaji 16 wakabaki bado na una rumu nyingine ya kuongezea wengine dirisha dogo. Kwa hiyo kwa kusajili kuingiza kwenye system, naamini kwamba tumesajili, kuna wachezaji ambao wameingia kwenye system. Unaona? Hilo naamini. Lakini bado tunafungua ile milango kwamba mtu anaweza kaja mmoja mmoja ambaye yani hatujui ametoka wapi, kumbe ana uwezo, kaja ana bahati yake na uwezo anao kweli. Hatuwezi kumwacha mtu kama huyu. Kwa hiyo tunaendelea kuwa naye mtu kama huyu ambao dirisha dogo likifunguliwa basi tunaweza tunamuongeza. Na pia kuna mwingine inawezekana msimu mzima hayupo kwenye system, lakini tunaendelea naye na mazoezi kwa kuona kwamba ana kipaji. Kwa hiyo msimu unapokuwa umepinduka, akiwa kwamba ameshaboreka na mazoezi ambayo tumempa, basi huyu anakuwa moja kwa moja tunakuwa tupati kazi kubwa. Kwa hiyo under 20 nasema timu za development za youth program zinakuwa mara nyingi hamna limit sana ya kusema kwamba tumefunga kabisa. Yule mmoja mmoja bado anakuja. Unaweza kumuona labda Bagamoyo huko, kamwambia bwana mwalimu, kuna mchezaji yuko Bagamoyo mzuri, nitamwambia mlete, njoo.
Japo yani ndio changamoto ni kwamba hatuna sehemu bado ya kuyaweka, lakini kama ana sehemu ambayo anaweza kafikia na kawa anapata wepesi wa kuja mazoezini, tunamkaribisha kwa msimu mzima.
Lakini pia kwa upande wa meneja wa timu hizo naye ameelezea kuwa changamoto ni nyingi sana katika kulea vijana hao, japo wanaendelea kukabiliana nazo.
Tuna utaratibu wa kukusanya vijana kutoka mikoani, lakini mara nyingi huwa tunatumia sana matawi yetu yaliyokuwa mikoani. Kwa hiyo viongozi wa matawi huwa wanajua kuwa msimu huu ukifika kuwa kuna vijana lazima wanatakiwa waje wapi kuja kufanya trial. Ukiachana pamoja na matawi, vile vile huwa wachezaji na walimu huwa wanatoa utaratibu kwa walimu wenzao waliokuwa mikoani, kwa timu za mikoani kutafuta vipaji, si wachezaji tu, wachezaji kutafuta vipaji, alafu wote wanakuja hapa Dar es Salaam tunafanyia mchujo, kwa sababu tuna walimu hapa ambao kazi yao ni kuwaangalia na kutengeneza vijana. Kwa hiyo huu ni utaratibu wetu wa kila mwaka. Lakini naweza kusema kuwa katika utawala wangu wa miaka miwili hapa Yanga Afrika kama team manager, mabadiliko yapo na maendeleo yapo, lakini katika mpira kuna mambo mengi sana, changamoto ziko nyingi sana jinsi ya kulea vijana. Lakini tunashukuru Mwenyezi Mungu kupitia uongozi wetu chini ya mwenyekiti aliyepita mstaafu Mshindo Msolwa aliweka utaratibu wake, na sasa hivi tumeingia chini ya rais mpya, rais kijana, rais ambaye ana maono ya mpira na kuendeleza mpira, Engineer Hersi Said. Na vile vile kuna utaratibu ambao wameuandaa. Nadhani utaratibu katika moja mikutano yake ya kampeni alikuwa akielezea nini anataka kukifanya kwa timu za vijana, na ameshaanza na utaratibu unaendelea. Sisi timu za Yanga B pamoja na under 17 kusema kweli tuna utaratibu ambao ni mzuri sana katika kusaka vipaji. Kama uliona msimu uliopita tumeweza kutoa wachezaji, tulitoa wachezaji sita, tulimtoa Omari Chibada, tulimtoa Abdul Karim Yunus, umeona, hao wote wanacheza ligi kuu. Na msimu huu vile vile haukuwa mzuri sana wala haukuwa mbaya sana kutokana na changamoto za kimpira. Na hapa katikati hapa tulikuwa tunajua timu yetu pamoja na uongozi wetu wa Yanga tulikuwa tunaenda katika masuala mazima ya mabadiliko ya kiutawala, si ndio? Hatukupata ule msimu mzuri wa kujiandaa vya kutosha, lakini at least walimu walifanya kazi yao na tulifika sehemu nzuri. Ila bahati mbaya hatukuweza kupata zile nafasi za juu, lakini tumeweza kutoa wachezaji vile vile. Tumemtoa mchezaji mmoja anaitwa Clement Francis ambaye alionekana na ameenda kufanya trial nje ya nchi Ufaransa, Olympique Marseille, chini ya utawala mpya wa Mheshimiwa Rais Engineer Hersi Said. Ndio kazi zake za kwanza hizi zinaanza, na ili swala mchezaji huyo yupo na wakati wote anaweza kwenda kufanyaje, kwenda kufanywa majaribio. Mungu akipenda, akimwezesha, basi itakuwa katika under 20 chini ya utawala wa meneja Mhando Madega, basi tunaweza mimi nimetengeneza CV moja au nyingine. Lakini vile vile msimu huu vile vile tuna vijana wengi, vijana wazuri tunatoa mikoani, sehemu mbalimbali wapo hapa kama vile unavyowaona, na kuna vipaji vingi vingi vingi, yani inawapa walimu shughuli kubwa. Walimu Said Maulidi pamoja na Fredi Mbuna, mwanamtu wa Kiweru pamoja na Bakari Malima, na ndio maana walienda darasani kwa ajili ya kazi hii. Na msimu huu kupitia uongozi wa Engineer Hersi Said tumemwambia msimu huu tunataka under 17 wachukue ubingwa na under 20 wachukue ubingwa. Na mimi kama manager vile vile nipo tukisupport kwa asilimia kubwa kuhakikisha kuwa timu zetu zote zinachukua ubingwa. Hiyo ndio mikakati mipya katika timu yetu katika huu utawala mpya wa Engineer Hersi Said.
Naam, hii ndiyo Yanga, timu ya wananchi. Mwekezaji ni mwananchi mwenyewe. Yanga sasa inajipanga kutetea mataji yake matatu iliyoyapata katika msimu uliopita.